Nipo na Yusuph Changarawe, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Faru Weusi kwa upande wa masumbwi, na tayari ameshafuzu hatua ya fainali. Nipate maoni yake kuhusiana na mechi ya nusu fainali ilikuwaje, lakini pia anawaambia nini wa Tanzania kuelekea katika mchezo wa fainali ambao utapigwa kesho katika dimba la Kasarani, uwanja wa ndani hapa Nairobi nchini Kenya. Kwanza hongera.
Asante sana.
Mchezo ulikuwaje na kauli yako kwa Watanzania kuhusiana na ambacho umekifanya?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio kila kitu. Pili napenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tatu napenda kumshukuru mkuu wangu wa majeshi kwa kutupatia kibali kuweza kufika huku. Mchezo wa nusu fainali ulikuwa ni mzuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeonyesha mchezo mzuri kama ulivyoona kwamba mashindano ni makubwa. Kila mmoja anataka ushindi. Kwa hiyo tumeweza kutumia mbinu zetu kuweza kupata ushindi kwa sababu makocha wetu wapo imara na wako standard kutuweza kutufanikisha tuweze kupata ushindi. Kwa hiyo tunapenda kuhakikisha Watanzania kwamba jukumu letu tulilotumwa kuja kuleta medali, mpaka sasa hivi tuko kwenye silver, lakini tunaitafuta gold medal. Jukumu letu ni kuipelekea Tanzania gold medal. Mimi kama captain wa timu ninahakikisha kwamba medali zote tano zitaenda gold medal. Waendelee kutuombea na Mungu atatusaidia, tutafanya vizuri.
Bwana nahodha yeye anakwambiaje? Jukumu ni kuhakikisha medali 5 za dhahabu zinaenda Tanzania. Swali la mwisho, watu wanajiuliza, Yusuf, wewe uko fiti kiasi gani kwamba hivi karibuni tu umetoka kwenye fight pale nyumbani Tanzania na umekuja tena kwenye fight, lakini sio fight tu, umekuja na umeingia katika hatua ya fainali. Watu wanasema uko fiti kiasi gani?
Siku zote wanasema kwamba mazoezi na nidhamu ndio kila kitu. Mimi ufiti wangu ni nidhamu ya mazoezi. Mimi mchezo wangu wa boxing, kwamba niliwaambia kule Tanzania huwa na msemo mmoja nasema kwamba mwenye kazi kaja kazini kwake. Kwa hiyo mabondia wengi wasijokes, wacheze ngumi kuonesha kweli ngumi. Kwa mimi jukumu langu ni kulipambania taifa na kupambania maisha yangu. Professional napambania maisha yangu na kuliwakilisha taifa. Na pia huko amateur pia nalipambania taifa kulifanikisha kwamba taifa letu na likasikika na likaenda mbali. Kama hapa sasa hivi umeona tuko katika nafasi nzuri ya tumeingiza watu watano katika medali. Kwa hiyo ninaamini kwamba kile nilichokuwa nimetumwa na taifa kwamba nije kufanikisha kuleta medali ya dhahabu, naamini katika uwezo wa Mwenyezi Mungu, mimi kama nahodha taongoza ile jahazi vizuri na kuleta medali.
Nipe tano mwanangu. Bwana, nimemaliza na nahodha Yusuph Changarawe. Tayari Tanzania ina uhakika wa medali na yeye mwenyewe amenihakikishia. Mimi naitwa Somba kutoka hapa Nairobi nchini Kenya.